Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Maajabu yametokea katika kijiji cha Mgao, kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoa wa Mtwara, inayomhusu ndugu Musa Nasoro Ali maarufu kama Gofu, ambaye tumetaarifiwa kuwa ana matatizo ya akili kidogo, ambaye amefariki dunia siku ya Jumamosi ya Novemba 30 na kuzikwa siku ya Jumapili ya Disemba 1 saa 4 asubuhi. Watu wakalia, Tanga ikatolewa, mashuhuda walishuhudia. Lakini katika hali isiyo ya kawaida tumepata taarifa kuwa mtu huyo ameonekana akiwa hai na muheri wa afya na amefika nyumbani kwake kwa ajili ya kuwaambia watu kwamba yeye ni mzima, huku akigoma na kusema nani ametangaza kifo chake. Chivihi Media hatukuliacha lipite, tumefika hapa kwa niaba ya kujionea maajabu haya.
Mimi jina langu naitwa Selemani Ali Nasoro, mkazi wa hapa Mgao.
Mgao.
Yeah.
Sawa, tumepata taarifa hii kwamba kuna mtu alifariki dunia na mkazika, lakini ameonekana tena. Huyu unaeje na ilikuwaje?
Huyu ni ndugu yangu, baba mmoja mama mmoja. Huyu sisi tulipata taarifa kama nilivyokuelekeza, baada ya kurudi baharini tukapigiwa simu kusema jamaa yenu amefariki. Kwa hiyo tukaelekezwa maeneo aliyo.
Na mliambiwa amefariki kwa ajali ama ilikuwaje?
Sisi hatukujua kilichomuua kitu gani, kama ajali au ilikuwa njaa, kwa sababu mtu wenyewe huyu chizi.
Ah, ana matatizo ya akili.
Ehe, ana matatizo ya akili. Kwa hiyo tulienda sisi kujiridhisha kama kweli yeye au si yeye. Kwa hiyo maeneo yale ukitokea barabara ya Dangote ndio ukipata lami unafanya kama unashusha maeneo ya Mbuo, sio mbali sana na kilima kile cha Mbuo cha kwenda Dangote kile. Kwa hiyo mkono wa kulia tulivyoelekezwa, na kweli tukakuta maiti pembe ya barabara ya lami pembeni, yaani maana kama hatua tatu hivi kutokea barabarani mpaka kufikia mule kwenye ugema wa nani hivi wa Barabara.
Porini. Barabara.
Kwa hiyo pale tulipofika tumekuta kama watu kama wanne hivi. Kwa hiyo pale tukamkunjua tukajiridhisha ndio yeye, na kweli amekuwa mfariki, walimwekezekea nailoni.
Kwamba ndo yeye na alikuwa amefariki,
Kwa hiyo tukamwangalia alama zote, kwa sababu kulikuwa na alama huko kichwani ya makovu mawili. Kwa hiyo tukaangalia alama zile tukazifahamu kama ndio kweli ndio yeye, tukafahamu kama kweli ndio yeye. Kwa hiyo tulipotoka pale tulikwenda kutoa taarifa hiari kwa mwenyekiti. Kwa kweli tumezunguka pale nani hiari pale, hatukupata mafanikio ya kumwona mwenyekiti. Ikabidi sasa hivi tukamwona jamaa tu kumuulizia lile swala la mwenyekiti yuko wapi. Akasema mimi namba naye mwenyekiti nayo. Kwa hiyo tukampigia simu, uko wapi sasa hivi wewe mwenyekiti? Niko eneo la tukio. Kwa hiyo pale kuondoka, kwa sababu sio mbali na hiari. Kuondoka tukafika pale tukakuta polisi wameshafika na wao. Kwa hiyo na sisi tukatoa maelezo yetu, Wewe huyu wetu.
kwamba huyu wetu.
Kwa hiyo tukaandika andika masahihi kila kitu. Huyu.
Ati vurugu.
Hata ila kusema sasa kuongea ongea.
Sawa.
Tukatoa maelezo yetu. Kwa hiyo akatuambia basi chukueni maiti mnani mkazike. Kwa hiyo baadaye akatuambia sio mbaya, tutasaidieni moja kwa moja kuleteni maiti nyumbani kwenu. Kwa kweli wakatusaidia.
Foto Mali.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Mgao.
Tuambie, huyu inayosemekana kwamba ni marehemu na ameonekana, wewe unaeje?
Shemeji yangu.
Taarifa uliipataje? Uliipata tu kwamba bana amefariki?
Ndio.
Na umeshiriki mazishi?
Eh.
Na ukapata taarifa kwamba ameonekana, walivyokuja alikukuta hapo?
Ndio, amenikuta.
Wewe umejisikiaje unamuona huyu mtu ambaye mnasema kwamba mshamzika na mnamuona huyu anakuja?
Nimejisikia tu vibaya na sijaelewa chochote kile.
Kwa hiyo sasa mnahisi kwamba mlomzika sio wenu, mmemzika mtu wa mwingine tu au ndio huyo huyo?
Ndio hatuwezi kufahamu, sisi tuliona tu tunezika wetu na leo hivi aliyerudi tunamuona kama ndio yule yule tulenzika.
Kwa hiyo mnahisi kwamba kuna kizungumkuti hapo?
Na ndio tunaposhuku ndio. Hatuna uhakika.
Ila michezo kweli ipo.
Michezo ipo duniani hapa.
Sasa mnahisi kwamba labda kama alitaka kuweka msukule huko ameshindwa huyo leo atakufanya hilo jambo, imekuwaje?
Hatujui. Hatujui.
Kinga ya Mungu, kinga kubwa.
Hatujui Mwenyezi Mungu tu au ameshinda, si hatujui.
Lakini mnaamini kwamba kuna michezo imefanyika?
Tunajua.
Kwa hiyo sasa matanga haya yananoga tena?
Haya nogi.
Matanga hapa hayawezi kunoga.
Ndiyo tumwagikana tu.
Kwa hiyo hapa mnakula tu kwa kufurahi, maana ndugu yenu sasa amerudi. Hamna kilio tena.
Hakuna kilio.
Bwana hapa hakuna matanga tena. Yaani matanga haya hayanogi kama yale, kwa sababu mtu ukifa ndo kuna ile watu wanakuja wanaitana milioni unalia na nini. Lakini hapa sasa mtu akija hawezi kuja kulia, analia tena anakuja anafurahi kwa sababu ndugu yake yuko ndani.
Sofia Ali Nasoro.
Mkazi wa wapi?
Mgao.
Binkuba, tumefika hapa tumepokea taarifa kwamba mtu alifariki dunia na ameonekana. Huyu unaeje?
Ndugu yangu baba moja mama moja.
Wewe. Kwa hiyo taarifa hii uliipata amefariki na mkazika.
Nimekaa nyumbani kule kwetu nkaya kule. Akaja mtu kuniita. Unaitwa sini kuja hapa, ehe, pana nini? Nasema hapa pana taarifa iliyotokea. Kuna Musa ameonekana Mbuo barabara ya lami wakati amekufa.
Anaitwa Musa nani?
Musa Ali Nasoro. Sasa wameenda Matwani pamoja na Selemani, wameenda kumwangalia kama ni yeye. Basi baada ya kukaa ndo tukapiga simu sisi. Ehe. Huyo mtu mlioenda mtazama huko ndo yeye au si yeye? Wasema ndo yeye.
Wakamfuata kuzika.
Kumfuata kuja hapa kuzika.
Kwa hiyo mmezika siku gani?
Jumapili.
Jumapili, Jumatatu, Jumanne, leo Jumatano, Alhamisi, Jumatano, Jumanne, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Kwa hiyo juzi tu hapa.
Juzi.
Leo unamuona huyu anakuja.
Leo tumekaa mchana mchana tunasema Musa ameonekana Mbuo.
Baada ya kumuona anakuja hapa ulipokeaje?
Ba nililia.
Ulilia. Sasa hiyo ni furaha ama
huzuni? Sema sasa aliozikwa wepi na huyu anayekuja leo wepi?
Wewe ndugu yako hapo ni yupi?
Ndugu yangu huyu aliyokuja leo.
Na yule?
Ndugu yangu.
Kwa hiyo wote.
Wote ndugu zangu.
Kwa hiyo sasa huyu unamkaribia tu, mnapiga, unaongea naye, umuogopi tena?
Simuogopi, na amechukua embe alikotokea huko. Na nimemsalimia akasema hebu nani sehemu nikutilie embe.
Anakukumbuka.
Amenigaia embe ndiyo ananikumbuka.
Jina langu Abdul Muhammad Nangoma, mkazi wa kijiji cha Mgao.
Taarifa hiyo umepokeaje?
Kwanza tayari tulishapewa taarifa ya kufariki. Kisha leo tunaambiwa ameonekana afu ni mzima. Kwa hiyo tuko na kitu cha ajabu.
Unahisi nini kimetokea?
Hamna, sisi tunaona ajabu tu kwa sababu haiwezekani mtu afariki afu leo muone.
Na mnahisi kwamba huyu ndio yule aliyopotea?
Alopotea kwenye katika. Hapana, sisi ndio tunaamini ndio mwenyewe kuliko aliozikwa.
Kwa naamini kwamba ni watu wawili tofauti. Una ushauri gani katika hili?
Ninachoshauri? Sina cha ushauri kwa sababu ni jukumu la serikali.
Naitwa Asmani Changu, mkazi wa kijiji cha Mgao, kata ya Naumbu.
Umeshuhudia hili tukio?
Nimeshuhudia tukio baada ya polisi kuleta mwili wa marehemu. Kwa hiyo nilikuwa nashuhudia na mwenyewe nimenyanyua kupeleka ndani.
Lakini leo naambiwa amerudi akiwa hai.
Leo naambiwa amerudi akiwa hai. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, ni la ajabu kwa jamii au Tanzania.
Wewe ili kama mkazi wa hapo umelipokeaje?
Nimelipokea kwa huzuni kwa sababu sijawahi kusikia na sijawahi kuona. Kwa hiyo ni ajabu sana.
Kwa hiyo waliozika sio ndugu yao ama inawezekana ndio huyo huyo?
Itakuwa huyo huyo kwa sababu watu wote wamethibitisha ndio huyu. Kwa hiyo leo tunamuona, ndio kitu cha ajabu ambacho tunashangaza watu wote ambao tumejaa hapa.
Wewe una ushauri gani katika hili?
Katika hili nashauri huenda Mungu akaleta ungu wake. Kwa hiyo tuchukulie kama Mungu yupo na kila kitu kinawezekana.
Ulivyosikia ndugu jamaa na marafiki wakizungumza kutoka kwenye kijiji hiki cha Mgao kinachopatikana kwenye kata ya Naumbu wilaya na mkoa wa Mtwara, wakielezea kuhusu tukio hili na wameguswa, tukio ambalo ni la ajabu, kila mmoja akishangaa vipi tena. Lakini tunaambiwa matanga haya tena hayanogi. Unajua raha ya matanga ufike unalia, lakini sasa unakuja alafu alozikwa mzima unamkuta tena, matanga hayo yanakuwa hayana furaha. Sasa hivi wanakula katika hali ya kawaida, sio ulaji wa matanga, si ndio? Lakini umesikia wakizungumza na wengi wamesema asante, wanashukuru kwa sababu ndugu yao ameonekana, lakini wengi wao wanajiuliza hiki kilichotokea ni nini.
Kazi yangu kama mtu wa field ni kukuletea yale ambayo yanatokea katika maeneo mbalimbali kusini mashariki mwa Tanzania. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida.